Kujadili mada ya Raila Odinga, kwa sababu hiyo mada venye inaletwa na venye mimi nimeleta ni tofauti. Tumeuliza swali, Raila anaretire kwa siasa ya Kenya, ni nani akapo mbele anaenda kushika hiyo kamba? Simple question. Simple question. Ukikuja hapa discuss ni nani unaona hapo mbele anakuja kuchukua hiyo nafasi. Don't come here and intimidate members. Mr. Speaker, tumesema mzuri, baba anaenda kuretire kwa politics ya Kenya, na sheria ya AU inasema akishapewa hiyo kiti hawezi kuwa active kwa siasa ya Kenya.
But mnaenda na AU.
Yeye ni mtu sasa atasimamia mapresident mahali kuna mambo imeharibika, furugu, yeye ndiye anaenda kucontrol huko. Mahali kuna shida, yeye ndiye anaitwa. So baba akienda AU hawezi tena kukuja kupiga siasa ya Kenya, na mwenye atachukua nafasi ya baba Raila Odinga, mupende msipende, mulie msilie, ni Babu Owino. Huyo kijana watu wanamdharau, wanasema oh, ati hakuna mjaluo mweupe, ati babu ni mweupe. Mama yako ndiye hakukuogesha ukakuwa mweupe. Mama ya Babu Owino aliogesha Babu Owino usiku na mchana. Wewe ambao uko hapa na wewe ni mweusi, ulikuwa unaoga kwa siku mara moja. Babu alikuwa anaoga kwa siku mara tano, ndio maana akawa mweupe. Na upende usipende huyo kijana Ongili, Babu Owino, hii Kenya ni threat. Hiyo tukubaliane na nyinyi, kwa sababu Babu Owino mahali anaenda anajulikana na anauza sera zake, na ndio unaona yeye alisema hawezi ingia kwa government, anakaa upinzani. I hope mnaonanga zile vitu Babu Owino anafanya, anaita press, anaongea. Juzi amekuwa Nyanza na anaenda kule mashimo. Namba 2, baba akiondoka amewacha spiriti zake nyuma. Mimi ni Nuru Okanga, niko na niko fahamu, na tutapigana na ile serikali itakuwa na hata serikali yenye iko, tuko ready kufight nayo, na tuko ready kuambia serikali enough is enough, hii mumefanya na hii mjafanya. Kwa sababu gani? Sisi ndio viongozi wa kesho. Baba akiondoka akienda AU, Mungu ampatie miaka ingine 20 pale AU aondoke, alafu utasema nani atakupigania? Usipojitoa mwanga ukuwa mstari wa mbele. Nani alisaidia baba akamuinua mkono? Hata baba ya Raila mwenyewe wakati alikuwa anapatiana mali, hakuna kitu Raila alipewa. For information, hakuna kitu Raila Odinga alipewa, mwenyewe alitafuta na akapigana kukuwa kiongozi kama baba yake yako na akapata.
Correct. Yes. Yes.
Na wewe ukitaka umekaa hapo unakaanga hapo kwa kiti ati nitakuja, Raila atakuja kuniondoza. Wajinga wengine wako huko Nyanza, ati Raila atasema mimi tosha. Utangojea mpaka Yesu arudi. Raila Odinga this time hakuna kuendozi mtu. Na wale wabunge walikuwa wanategemea ati Raila akuja kuinua mkono ndio upite.
Wacha na kizungu.
Raundi hii mtajua ground inakaa namna gani. Mr. Speaker, kuna wabunge ambao hapo parliament wamepita kwa sababu ya Raila kwenda kwa constituency yao, akapita kura wako.
Kama nani?
Mtu kama Jalango, kama sio baba angepita. Tena unauliza kama nani? Junet Mohamed kama sio Raila angekuwa. Duale kama sio Raila angekuwa. Aisha Juma alisimama mbunge akiwa na ile certificate ya kuzaliwa. Hakuwa hata na class 8, alikuwa na birth certificate akasimama ubunge, lakini kwa sababu ya Raila Odinga akapita. So uko na swali lingine?
Hapana.
Mr. Speaker, mada ya mwisho ya Mama Kawira Mwangaza. Mimi nataka niseme hivi, mimi sijui ni kwa nini maseneta wameamua kuimpeach huyu mama. Sioni makosa ya huyu mama hata kidogo. Na mimi nataka nishauri wa mama. Mimi nataka nishauri wa mama kutoka Meru mpaka Mombasa.
Na wale magavana ambao wako wamechaguliwa, tafadhali tokeni nje msaidie huyu mama amalize tamu yake. Tunataka viongozi wa mama, tuonje uongozi ya mama. Kwa sababu gani? Kwa mfano, saa hii nikiwa na 100 nipee hapa kijana, akifika hapa kwa barabara atapitia kunywe pombe yote ishe. Nikipea mama 50 mayai, nyanya kwa nyumba watoto wakule. Kuonyesha mama ni mtu akipata anakula na familia yote. Sisi wanaume kazi yetu ni pombe na malaya.
Sema wewe bwana, sema wewe.
Pombe, nimesema wanaume. Wanaume.
Mr. Speaker, point of order bwana. Point of order bwana. Point of order.
Is it now?
Mr. Speaker,
Don't put machoina bwana.
I'm really disappointed.
Can you remove machoina?
Tulia, tulia.
Mr. Nur. I'm really disappointed. Niongee na lugha gani?
English, Kiswahili speak.
Good.
Can you continue to English?
Bwana Nur, mi naomba ya kwamba kusema kwamba wanaume kwamba ukiwapatia 50 ama pesa kidogo watakuwa wanatumia pombe wakose kufika na hiyo pesa kwa nyumba, naamini kwamba sio ukweli.
Yeah.
Watu kama sisi wenye hatunywi pombe, hatuoji wanawake ovyo ovyo. Oh, si tuna pesa yetu inaenda wapi? Inafika ndugu yangu.
Sawa, simama kwa.
So tunawaomba kwamba ndugu yangu, refrain from that statement. Kuleta nilisema tu wewe haufikangi na pesa kwa
Sema kweli.
Sawa.
nyumba.
Hapana, Nuru kidogo.
Speaker,
So Nuru, the only thing Nuru anafaa aseme ni majority ama
Wow. I apologize kwanza to men fraternity.
Mr. Speaker, mimi nitaongea venye najua. Hata kama Sam hakunywi pombe. Mr. Speaker, mwanaume, sisi mimi ni mwanaume najua na ninaonanga wanaume. Saa hii Sam ukimpea hapa 50 bob, atakula sambusha amalizia hapa. Sasa
Hebu nipatie nimalize.
sijaenda mbali. Kabisa Speaker, ukipea mama hapa, pea mama hapa.
Mr. Speaker, information there.
Ngoja bwana Mr. Samu, can you keep quiet?
Information there.
We order. Order.
What is this information?
We, oh, we order. Bwana.
Kuna point hapo.
We ndugu, hautapanga hapo watu. Kuna hapa speaker bwana. Sama kuna right ya kusema kama kuna point of order ama information. Sio wewe kusema hapana hapa, hapana hapa.
Speaker, naomba tu information moja.
Tulia sawa. Nuru, malizia hiyo statement yako alafu na Sama kuja na information.
Mr. Speaker, nilikuwa nasema ukichukua 100 upee mama. Huyo mama ako na mzee na ako na watoto. Huyu mama hata aoni kitu gani inapita, atagwama na hii 100. Akipita akienda kwa nyumba, atanunua sukuma, anunue unga mfuko ndogo, hata kama hakuna mafuta ya kukaranga, atahakikisha watoto wameshiba. Sisi wanaume tuko na tabia, hata hiyo 50 bob sama asipokula sambusa, akikutana na mtura anapita nayo. Hizi nyama zinachomwa anapita nayo.
Sawa, acha ulize.
Akifika kwa nyumba, mama anakula sukuma, Sama anaweka nyama kwa maji.
Acha ulize. Sawa, acha ulize.
Aya, asante bwana Speaker.
Speaker.
Mi nilikuwa naongea bwana uoyo ling joke.
Hold your horse.
Donga uoyo, sama uoyo ni point, sama uoyo.
Order, order bwana, order wewe.
Sama uoyo ken point.
Sam, endelea, order.
Joke. Mr. Speaker, mi naomba hivi. Bwana Okanga amesema ya kwamba sisi tunakulanga hiyo 50 anatupatianga tunakulanga nini? Samosa hapa nyuma. Mi naamini kwamba wanawake ndio wanauza hapo. So kama hatujanunua hao wanawake, unataka wapate pesa wapi ya kungoja watoto wao? Si sasa ni wanaume ndio tunasaidia mafamilia wengi bwana. Wacha ujinga.
Sawa, Sam, avoid that language. Sam, apologize.
I apologize Okanga.
Wewe uko na swali gani wewe?
Tulie pale.
Ah, weka huko nje. Kuna procedure, mtu ako mtu bwana, order. Mtu ako kwa floor kaa pale, mtu ako kwa floor. Hapa kuna procedure. Wewe Huyu jamaa amesema hana swali, anataka kuchangia tu. Tulia pale, takupa nafasi.
Dakika 2 usikie.
Tulia, tulia pale, takupa nafasi.
Kaa pale 2 minutes utanani.
Haya, Mr.
Bwana
Speaker, hiyo imeisha. Nataka nimalizie kwa mada ya Kawira Mwangaza. Nataka niambie maseneta wale ambao walipewa responsibility ya kuimpeach huyu mama. Mimi nataka niwaambie mumefanya kitu ya aibu.
Na MCA
Mumefanya kitu ya aibu sana, pamoja na wale ma MCA wa Meru. Na nyinyi wa mama wa Meru, msikubali watu fulani kuja kuongoza kaunti yenu bila idhini. Peter Munya ni milionea. Kiraitu Murungi ni milionea.
walianza serikali kitambo
Huyu mama amekuja juzi na nyota yake inang'aa. Watu wamekaa mahali wanataka kunyamazisha nyota ya huyu mama. But mimi najua Peter Munya, Kiraitu Murungi, sijui kama mko na mabibi kwa nyumba ama nyinyi ni mabachela, sijajua, ama nyinyi pia mabibi zenyu wanaendanga mahali wanawaombea kura, sijui. Nataka kujua bibi ya Munya ni nani. I want to know bibi ya Munya ni nani, kwa sababu Munya na Kiraitu Murungi zile vitu mnafanya Meru ni hali ya juu ya kuwa watu stupid kwa hiyo county na Kenya mzima.
Okanga huo.
Huyu mama alikuja na independent na wananchi wakamchagua afanye kazi. Mlisimamisha watu na hizo vyama zenyu, wananchi wakakataa.
mpaka kwa wodi yao.
Na nyinyi mbona mnasumbua huyu mama? Peter Munya, ulitongoza huyu mama akakukataa. Mnasema huyu mama amefungua barabara, ameweka majina ya bwana yake. Ni nani ameenda kotini akashtaki ati kuna barabara inaitwa Jaramogi Oginga? Kuna barabara inaitwa Uhuru Highway. Ni jina ya mtu ama ni ya chura? Uhuru Highway sio jina ya mtu. Nani ameenda akasema kuna barabara inaitwa Tom Mboya Street? Vitu zingine lazima hii Kenya tutumie akili. Na Mr. Speaker, nimekuja kurealize wale watu wamesoma hii Kenya ndio wanaongoza kwa ujinga. Inafaa warudi kwa shule wasome.
Kama wewe, kama wewe, kama wewe, kama wewe.
Baba Five. No, tulia. Bwana, kuna ndugu yangu, tulia.
Bwana utaongea kesho.
Kuna procedure ndugu yangu.